Afande, habari za asubuhi.
Kama unavyoniona niko salama. Habari za asubuhi mkuu.
Ni njema, ni njema kabisa, lakini kuna mapungufu ya unjema wake, maana leo kuna mahojiano leo, kuna mhalifu anakuja hapa. Nina taarifa nazo zake kidogo, lakini kwa majina anaitwa P-Diddy, Puff Daddy. Sasa unahitajika wewe ndo ukafanya mahojiano naye kwenye chumba cha mahojiano. Kwa hiyo naomba afande Kimaro ujiandae kwa hilo. Sijui wewe unasemaje, lakini hiyo ni oda. Mimi nimekupa oda, unatakiwa ujiandae. Naamini uko vizuri kabisa katika hilo, si ndio?
Yaani we mkuu unaona kabisa huyo mtu anaitwa Puff Daddy P-Diddy. Alafu unataka unipeleke kwake. Si huyo P-Diddy huyo mtumia futa, si mzee wa futa. Huyo mahojiano yake ndakiwa taa ziwe oni na hata ikiwezekana kamera ziwepo. Yaani kila kitu kiwe kinarekodiwa hapo ndani. Yaani na isiwe usiku. Mkuu, yani hiyo kuhojiana inatakiwa iwe mchana jua kali, alafu lakini pia madirisha hayo yamefunguliwa, mwe mnaangalia ndani. Na ikiwezekana, kwani lazima niwe peke yangu? Tunaweza kukaa wote afande. Huyo mzee wa futa huyo na hicho chumba naomba kusiwepo na nani ile Baby Jones, lakini naweza katembea nazo. Kwani mahojiano si hapa hapa kituoni? Yaani mkuu nishavurugwa tayari. Umesema P-Diddy?
Ni Puff Daddy, kwani hujanisikia au? Wewe usijali, tutakuwa tunakutizama. Mimi nitakuwa kwa ofisini, nitakuwa nimeweka kamera, nitakuwa nakuangalia tu. Na wewe usijali, kwani akitembea na futa wewe unaogopa? Wewe si afande? Wewe unawaza nini? Yule mhalifu. Shakueleza ni mhalifu, sio swala la wewe kumuwaza nini. Kwani futa akitembea nalo wewe ndio unaogopa kwamba sikutuoni hapa? Natakuwa kwenye chumba cha nani cha mahojiano. Kwa hiyo wewe shida yako nini? Wewe tuliza moyo huo, acha wewe mtoto wa kiume kwanza. Wewe futa linakuogopesha nini? Kwani unaogopa futa? Wewe vipi wewe? Acha na kwanza futa, futa haliwezi likakudhuru. Wewe jiandae tu kufanya mahojiano, ni mahojiano tu. Na anakuja sasa hivi. Nimesikia sio muda mrefu atakuwepo. Kwa hiyo jiandae tu.
Naamini nimekuja kwa mtu sahihi. Naona wewe macheni, mahereni na nini nini. Naamini wewe utakuwa ndio yule yule Puff Daddy. Wewe ndo P-Diddy, si ndio? Yeah man, mi ndo P-Diddy Puff Daddy man. Yeah, unaweza ukaingia tu, kuna kitanda humu ndani tukapoa hapa kidogo nini tukapiga story mbili tatu man. Hapa amenileta kwenye hiki kichumba mwanangu, naona nini kuna vitanda vijuu na chini. Vipi wewe unapenda kwa juu unapenda chini? Wenga derepoli, nisikilize vizuri. Acha kuongea kauli zako za kipumbavu. Napenda kwa juu, napenda kwa chini, ndo maana yake nini? Hebu acha ujinga wako hapa. Hebu kwanza siingii humo ndani kukushika, sijui nianze kukushika ili iweje. Inawezekana ushafika umeshika nani umeficha futa kwenye mfuko wa nyuma huko sioni. Sasa sikiliza. Toka unifuate nyuma nyuma, naenda kwenye chumba cha selo na nikifika nakupa dakika 5 tu, uwe tayari umeshafika pale. Ole wako nifike alafu hujafika. Yo man, mbona umeniharakisha sana kuleta huko ni kichumba? Chumba chenyewe kinaonekana hata kifaa nini hakijapangiliwa nini. Humu ndani mlikotakiwa nini mzungushe mafuta Baby Jones yazunguke humu ndani nini yang'are, yang'arishe nini chumba. Unajua Baby Jones ni rangi fulani hivi pure, clean, ina shine. Sasa mimi nashangaa nini mmekaa kaa kizembe nini humu ndani kulijaa kutakiwa kujaa futa. Alafu mle ndani kule kulikuwa na kitanda man. Mle ndio kutakiwa uje tuhojiane. Tunahojiana kwenye viti, kwenye viti ya chuma nini, meza za chuma. Man, huko nataka kufai. Hey, kama vipi turudi zetu kule ndani nini? Mbona wewe unaogopa ogopa babu? Yesu na Maria. Kweli leo ndo nimeamini kisicho riziki ya kiliki. Yaani wewe mtoto kweli, wewe si mtoto wa kiume P-Diddy, lakini mbona unaongelea ongelea masuala ya mafuta? Au ni kweli zile mambo anazo kusema sema ndio ulikuwa watekelezea nini watu wa kiume? Maana unaonekana unapenda kufanya wenzio kuwa riziki, wageuka kuwa sio riziki. Kwa nini lakini una mambo fanya mambo ya kijingajinga hivyo? Na haya mahojiano kweli itafika sehemu kweli? Mbona kama naanza kupata wasiwasi wa kijingajinga? Unasemaje wewe? Hey yo afande, kama vipi njoo tusimame kwa hapa basi nikunong'oneze kitu man. Nataka nikwambie kitu, nikung'ate sikio nini, nikwambie jambo fulani vizuri eh? Lakini anashangaa hiki chumba pia hakina switch ya kuzima taa man. Mbona taa inawaka lakini switch hamna?
Wetin be this? Wetin be this?
Okay, sio case. Njoo basi nikwambie kitu.
God have mercy upon us.
We mwehu una akili kweli wewe? Unaniambia nani nikusogelee karibu hapa tu mng'ate sikio, mng'ate sikio nani? We mwehu nini kimama mbwinyo wewe? Hebu nitolee ujinga wako hapa. Tolee Firauni. Unamwambia nani akusogelee karibu eti nikusogelee karibu eti tuongee hapa tusimame. Unasimama na nani? Njoo kae kwenye kitu huko tuendelee na masuala ya kuhojiana hapa. Alafu humu ndani hii taa haina switch. Hii taa inazima huko na mkuu, iko switch yake iko kwa mkuu bosi mwenyewe huko ofisini kwake. Yesu na Maria, nani kazima taa? Nani kazima taa? Switch iko kwa mkuu. Mbona giza? Eh? Ah, vipi hao? Hey yo, relax man, relax. Uko na P-Diddy man. Hey, don't make noise man. Don't make noise, relax. Hey, Half Babe Jones, hey, relax man. Uko na P-Diddy babu, uko na Puff Daddy. Wewe kipunyuli ni mshenzi nini? Nani Puff Daddy P-Diddy hapo unamtishia tishia nini? Hebu nipishe. Hebu wewe nani mzima ta ngoja kwanza niende kwa mkuu kwanza niangalie pumbavu zao shenzi kabisa. Mkuu samahani, ni wewe au ni mtu ukaja huko kazima taa kwenye chumba cha interrogation kule chumba cha mahojiano? Maana naona ghafla taa imezima na unajua kabisa niko na P-Diddy. Inawezekanaje mtu akazima taa jamani? Lakini nini hicho mnanijaribu eti?
Wewe wasiwasi wako nini bwana? Tunatafuta ushahidi. Sasa utajuaje ushahidi kwamba kweli kafanya? Eh? Tunataka tupime sasa amefanyaje fanyaje na alikuwa anafanyaje? Hatumwachi mpaka mwisho, tunajaribisha kwanza. Kwa wewe endelee, kwani unashindwa wewe bwana, wewe tunataka tumkate na ushahidi kwanza. Wewe unakuwa mkuu gani ambao huwezi kufanya kazi bwana nini?
Wewe mkuu ni mshenzi kabisa. Yaani unataka kunijaribisha sasa naacha kazi. Bora hata mnifukuze. Yaani siwezi kukubali kabisa. Mnanifanya mimi ndo chambo. Yaani mimi ndo cha kujaribisha. Wewe mimi sio majaribio wewe. Nani ajaribisha kupaka mafuta? Yaani hiyo siwezi kukubali hata kidogo. Sasa sikiliza. Yaani ni bora nikaondoka zangu na hata sasa hivi yani hapa nilipo sitaki hata kusikiza cha order, sitaki kusikiza cha nini. Naondoka zangu na sitaki majaribio. Nenda naweka test uone.
Yule jamaa kule ni jinga kweli yani. Sasa nilikuwa namuogopa huyu P-Diddy mwenyewe, mbona anaonekana mwepesi tu huyu. Hebu angalia sura yake ilivyokaa mlaini mlaini mrembo mrembo. Sasa shida kumuhoji huyu. Jamaa ni mjinga mjinga kweli yani.
Hey yo, aliyepita alikuwa mrembo lakini wewe unaonekana mrembo zaidi. Nimependa wa mustache man.
Unasemaje wewe? Astaghfirullah. Nani kazima taa? Come on. Ah, shijinga nini? P-Diddy huyu bwana. Nani anazima taa? Ah. Afa tu hana adabu. Mimi si mkuu wao. Mbona anazima taa? Ngoja niende ofisini kwanza nikaangalie. Nani amezima taa? Wewe KIMARO, wewe ndio uko ofisini. Kwani umezima taa? Eh? Wewe heshima ishaanza kushuka, si ndio eh?
Ndio nilikuwa napima pressure yako iko kiasi gani. Wewe si ulikuwa unajaribu maisha ya watu, unajaribisha ni jinsi gani pressure zao zilivyokaa, unazimazima title, unataka utafute ushahidi. Na mimi nilikuwa naangalia ushahidi jinsi unavyoweza kupatikana sasa kupitia wewe. Nimeshapima pressure yako jinsi inavyofika kiasi gani sasa. Na wewe umeshajiona pressure yako imefika kiasi gani. Yule ni P-Diddy, ni Puff Daddy. Haya, nimeacha kazi, hata ukinifukuza sina shida, kwa heri.
Sasa nitaendelea na kazi KIMARO. Maana mimi mwenyewe hapa nataka niache kazi mimi. Wewe mimi siwezi kumhoji yule jamaa yule. Mimi kwa yule jamaa bora kuacha kazi hata mimi.
God have mercy upon us.
Nani akae mle ndani mle? Saa zote jamaa anakuambia wewe mrembo eti mimi amependa mustachi. Wewe jamaa vipi yule? Wewe KIMARO, mimi ndo nilikuwa nakuona wewe kamanda kweli kweli. Sasa unaachaje kazi babu? Da. Sasa nani anamhoji sasa? Wewe unaondoka, nani anamhoji?
Wewe yule jamani moja kwa moja kumpeleka tu jela. Hapo hamna hata kuhojiana naye. Wewe solution ni kumpeleka jela. Kama vipi tusiache kazi lakini tumpeleke jela moja kwa moja. Mimi siendi tena kurudi kuhojiana naye. Na kuhojiana naye ili nisaidie nini kwenye maisha yangu? Kwanza ushahidi wenyewe ni kuzimiana taa. Nimetunza ujana wangu kila siku huko na maisha yangu nimetembea vizuri, eti leo hii eti unizimie taa. Wewe hamna kutestiana hicho kitu. Kama vipi tumpeleke tu jela au kama vipi tuache kazi? Kipi bora? Mimi naona tumpeleke tu jela. Au unaona tuache kazi? Tumpeleke tu jela, hamna cha kuanza kuhojiana tena hapa. Maana yule jamani ana Baby Jones kwenye mfuko wa nyuma pale na ushahidi huo. Nataka sitaki hata kumsogelea kuigusa hiyo Baby Jones nihakikishe. Wewe tumpeleke tu jela moja kwa moja bwana. Tushajua ni P-Diddy ni Puff Daddy kama vipi. Tupeleke tu.